Namna hiyo. Basi moja kwa moja DJs lete Eliakimu, mtoto kutoka Mbeya, lakini yupo Iringa University.
Huyo si mwingine.
Wajinga ndio, tukisema wajinga ndio waliwao, hatumaanishi kwamba wajinga ndio wenye ubwabwa. Wajinga ndio waliwao inakuwa hivi: mamako mzazi unamwamini, mama sio muongo, mama sio tapeli, anakwambia mwanangu, nikopeshe shilingi 50,000. Unampa ukijua umemkopesha. Wajinga ndio walioniona mbali zaidi. Wewe ni mdada, inaingia tu SMS, baby, naumwa kweli, naomba uje unione. Na wewe dada ni mjinga, unasema anaumwa, hatutafanya kitu. Wajinga ndio fanya ujinga wote, lakini sio unakula unavimbiwa unaenda kulala. Itakukosti. Itakukosti kwenye swala zima la ndoto. Kama unavyojua tuna ndoto aina mbili tu. Tuna ndoto mujarabu, uwi. Shasahau kia Mungu. Asante baba. Uwi. Na sina familia. Uwi. Sina familia baba. Asante kodi. Nadai hela ya maji. Asante baba. Uwi. Asante baba. Unaambiwa fanya ujinga wote, usivimbiwe. Kwa nini nitakwenda kwenye swala la ndoto? Ndoto ziko aina mbili. Tuna ndoto mujarabu, tuna ndoto fedhea. Ndoto mujarabu ni ndoto fulani ziko fresh. Unaweza ukaota umelala kijijini, umemkia mjini, lipilima hoja. Ila kuna ndoto fedhea. Yaani hizi ndoto unaona kabisa hichi ni choo. Na kushauri ukiona choo kwenye ndoto, achana nacho. Kwa sababu mimi naamini hii ndoto fedhea ilinikutaga siku moja hivi. Nilikula nikavimbiwa, kaniambia baba mdogo. Nikalala. Just imagine ndoto inaanzia Ipogoro. Kama unavyojua watoto wa Ipogoro, watoto wauni. Ukitaka kuamini watoto wale ni wauni. Kuna dogo alisikia story kwamba kuna mtu ameuza figo moja milioni 300. Akaona hili dili. Kesho asubuhi kapega figo 16 hospitali. Basi nimekaa pale nashangaa nimekalishwa chini, sielewi hata nimewakosea nini. Ni watoto wadogo tu, la sita form 3. Nasema nisameheni blaza. Naambia chukueni kila kitu niacheni nauli. Wakachukua kila kitu na nauli. Kilichoniumiza mimi sio kuchukua kila kitu. Watoto wale wale wakaniua. Kweli ndoto fedha. Mimi ukiniangalia haraka haraka sina wema wowote, dhambi tupu, mpumbavu mimi. Eti nikaenda mbinguni. Kabla sijaingia mlangoni mbinguni nimepokelewa na malaika Gabriel. Kule mbinguni wanamuita Gabriel, wanamuita G. Sasa nafuatana na malaika Gabriel. Kuna malaika wa kike wanaita G. Umekuja na container jipya. Eti mimi ndo container. Tunazidi kutembea pale getini mbinguni, naona mtu amepiga magoti. Na nikikumbuka kabla sijalala kwenye hiyo ndoto, nilitoka kuokoka mchana. Cha ajabu, yule mchungaji aliyenifanyisha mimi niokoke yuko mlangoni anaita mvua. Mungu wangu, kuna mbingu. Mimi kesi yangu kubwa. Nikaingia ndani mbinguni, namfuata Bwana G pale.
Akanipeleka mpaka kwa Mwokozi Yesu mwenyewe anamwambiaje? Dogo wewe bado hujafa. Namwambia yeye, mimi wameniua watoto wa Ipogolo. Kasema tulia hapo nikakutafutie ufumbuzi. Sasa wameniacha peke yangu mbinguni, reception mbinguni. Wameenda kunitafutia ufumbuzi, wasijue mimi ni mtundu. Mimi nikaona kama kuna milango hivi, wacha nikaifungue. Nashangaa vitu vyeupe vinamiminika vinatoka. Malaika mmoja akaruka, wewe usifungue mlango, wewe baraka za watu hizo tukianza kugawa. Kumbe baraka wanafungia humu. Hapo Yesu ndo anakuja. Anasema wewe tumepata fumbuzi moja tu. Uchague ubaki mbinguni au urudi duniani. Yesu akijua nitachagua kubaki mbinguni, lakini mimi kimoyo nawaza nibaki mbinguni kwenye asali na maziwa. Yesu unazijua shisha? Akasema lakini kurudi huku chagua tu moja. Mimi najua nitarudi duniani nikiwa handsome boy. Attractive meaning for the Saturday. Navutia yani. Kumbe mimi nirudi kama kuku. Ila nichague nirudi tetea jogoo. Yesu akijua nitachagua jogoo kwa sababu I'm a man. Nikachagua tetea. Nakwambia Yesu alishtuka, akasema Yesu wangu. Basi nikarudishwa pale duniani nikiwa kama kuku tetea. Nakwambia najua labda nitarudi kuwa broiler. Akiamua nakuja kuwa kuku wa kienyeji. Chakula unajitafutia, unarudi kulala bandani, sio bandani, jikoni. Katika utetea wangu nilikuwa na kukua. Nikatunza utetea wangu. Ningekuwa binadamu, ningekuwa nimetunza usichana. Wanakuambia palipofanikiwa hapakosi changamoto. Kuna jogoo akanipa ujauzito. Nikalea mimba mpaka ikafika siku ya kutaga. Tuwe tunakula tu haya mayai. Sio kama natetea kuku, na experience nimetaga. Nakwambia kwenye ile ndoto mimi nang'ang'ana kutaga. Kama unavyojua kutaga kunahitaji nguvu. Nisisahau ninavyolala nilivimbiwa. Nikang'ang'ana kutaga na kweli naamka asubuhi nimetaga. Thank you. My name is Eliakim.
Asante, asante.